Kuita Baby Girl.
Baby Girl, naam.
Kwa hivyo sisi tukiandika wimbo kuna mdada fulani ambaye alikuwa akilini ama msichana fulani alikuwa akilini hivi? Hapana.
Hapana.
Hmm?
Maana nakumbuka wakati huo ndo tumefika kwenye studio.
Ndio.
Yule bwana ikawa ni kama kidogo sijui ndo ilikuwa ananipima.
Yes.
Siwezi nikasema alikuwa nikomoe, manake jambo alilokuwa anataka kufanya kwangu ni kitu ambacho kilikuwa kizuri.
Ndio. Okay.
Manake aliniambia tu niweze kuandika kama kweli na uwezo niweze kuimba.
Ndio.
Ikabidi nikachukua kitabu hapo nikaomba na kalamu nikaweza kuandika na nikafanya mziki.
Aha. Okay.
Naam.
Kwa hivyo labda huu mziki baada ya kufanyiwa mixing na mastering pale,
Naam.
ulikuwa unaendea kina nani? Ujumbe wake ulikuwa umeupackage vipi? Yes.
Haswa niliweza kuutunga nikasema, yani nilichukulia kwenye akili zangu nikasema pengine tuseme kama kuna mtoto wa kike hivi.
Ndio.
Sasa nikaamua kama namuimbia.
Ndio.
Maana unajua ukiwa msanii unakuwa mbunifu, unaweza kufanya kitu chochote kulingana na mazingira ambayo umo wakati huo.
Ndio.
Ya, sasa nilipoambiwa kwamba naweza nikaimba, si unajua miaka pia umri, wakati huo nilikuwa kijana kijana.
Ndio. Aha.
Naam, sasa ndio kitu ambacho kilikuwa kinakimbia kwenye akili wakati huo.
Okay.
Naam.
Kwa hivyo unaweza tembea na huu mdundo chini kwa chini eh?
Naam.
Ah, twenzetu.
Naam.